Karibuni ndugu watazamaji wa Kibenge TV, na hizi ni habari zetu za kila siku. Tuanzie huko nchini Hungary ambako ni siku kadhaa sasa anakopatikana kamanda mkuu wa jeshi la taifa na rais wa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo Bwana Felix Tshisekedi. Alipokuwa kwenye mkutano na waandishi wa habari pamoja na rais mwenza wa nchi hiyo ya Ulaya, ameishutumu nchi ya Rwanda kwa uvamizi katika nchi yake na kumtaja Rais Paul Kagame kama mwanzilishi wa hali hiyo ya kustajabisha katika upande wa mashariki wa nchi. Katika hotuba yake, Bwana Tshisekedi alisema ya kwamba uvamizi wa Rwanda ndio chanzo kikuu cha ukosefu wa utulivu na usalama nchini mwake na tena kizuizi kikubwa cha maendeleo ya kawaida katika nchi hiyo kubwa ya Afrika ya Kati. Tusalie huko huko Hungary ambako Rais Tshisekedi alipata pia fursa ya kukutana na jamii ya Wakongomani waishio katika nchi hiyo ya Ulaya. Katika mkutano huo, Rais wa Kongo ametupilia mbali wazo la mazungumzo ya kisiasa nchini DRC na kuthibitisha ya kwamba nchi yake haiko katika mzozo wa kisiasa, hivyo haoni umuhimu wowote wala uharaka wa mazungumzo hayo. Tamko hili la rais linakuja wakati ambao wadau kadhaa wa kisiasa wa vyama pinzani wakitoa wito wa kufanyika kwa mazungumzo ya kitaifa ili kupunguza mivutano na kutafuta suluhu kwa matatizo ya nchi. Na tukielekea nchini Lebanon au Liban ambako machafuko makubwa ya kivita yamezuka kwa siku kadhaa sasa, serikali ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo kupitia ubalozi wake wa nchi ya Misri umetoa wito kwa Wakongomani wote walioko nchini huko wajiorodheshe ili kuanzishwa utaratibu wa kuwaondoa katika nchi hiyo ya Mashariki ya Kati.
Usikose kusubscribe channel yetu.